Ndugu zangu, ndugu wa Tanzania, hakuna jambo ambalo linanikera kama kuwa na kiongozi mkuu wa nchi ambaye kila akifungua mdomo wake ni kusema uongo. Swala hasa ni kwamba anasema uongo huo kwa sababu gani? Labda kabla sijazungumza mambo ambayo yamezungumzwa naye kama hadaa hivi majuzi, niseme msemo mmoja aliyosema mama mmoja kwamba mtu ambaye anaweza kukudanganya pia anaweza kukuua. Basi ndugu John Pombe Magufuli juzi akiwa anapokea ndege aliwahadaa Watanzania mambo mengi sana. Swala la kwanza likiwa ni kuhusu ndege yenyewe binafsi, akisema kwamba katika Afrika Tanzania pekee ndio yenye hiyo ndege ya Airbus 200-300, lakini akashindwa kuwaambia kwamba juzi juzi tu kampuni ya Bombardier imeuzwa kwa Airbus. Kwa hiyo zile zile ndege ambazo alikuwa ameziagiza zikawa zimechelewa sana kufika kwa sababu mbalimbali, ndizo hizo badala ya kuitwa Bombardier Class C au kama ni Terrible Twins, ndizo hizo sasa ndio hiyo sasa imebadilishwa jina na kuitwa Bombardier 200, ikaitwa Airbus 300 200-300. Na vile vile hata kama ingalikuwa sivyo, kununua ndege ambayo hakuna shirika lingine lolote la ndege limeinunua sio akili, sio strategy ya mtu ambaye anafahamu biashara, ni ujinga. Kama ingalikuwa ni kweli aliyoyasema, bado yasingekuwa ya mambo ya kushangilia. Unaponunua ndege, hasa ikiwa ni shirika dogo, ni busara kununua ndege ambayo mashirika mengi yamekuwa nayo na ina rekodi ya performance. Kwa maana ndege sio baiskeli wala sio gari, inabeba maisha ya watu. Ni juzi tu ndege mpya ya aina ya Air Boeing ikiwa angani ilibishana na, ikiwa kwenye autopilot ilibishana na rubani. Kila rubani akitaka correct move ambayo ilikuwa iko wrong, yenyewe inarudi pale pale ambapo ilikuwa, mwishoni ikaanguka na kuua abiria. Na hiyo ndege ilikuwa ni mpya, haijatumika sana, na bado training juu ya performance ya ndege hiyo ilikuwa haijatolewa vya kutosha. Sasa ni mtu mjinga tu ambaye atashangilia na kujivunia kwamba amenunua ndege ambayo haijawahi kununuliwa na mtu mwingine yoyote yule. Tuachane na hilo, kwa sababu alikuwa swala la msingi la topiki yangu leo. Topiki yangu leo hasa ni kwamba ndugu John Pombe Magufuli amewahadaa tena Watanzania kama alivyosema uongo kule Uganda, akimdanganya Museveni pamoja na Waganda kwamba Tanzania wanatengeneza railroad ya upana wa standard gauge kwa kutumia fedha za ndani. Nashindwa kuelewa sababu za mtu huyu kusema uongo, na hisi sababu zenyewe ziko deeper zaidi. Ninachohisi ni kwamba hizi fedha za ndani anaziiba, halafu anakopa mikopo kujengea reli hii. Sioni sababu yoyote ile ya kwamba reli inajengwa kwa mkopo kama nitakapouelezeni hapa, halafu kila siku anang'ania kusema kwamba zinajengwa kwa fedha za ndani. Kwa hiyo inawezekana ana play double, double dealings. Inawezekana anachukua fedha serikalini akidai zinatumika kwenda kujenga reli, wakati fedha zinazotumika kujenga reli ni za mkopo. Vinginevyo labda yeye binafsi ndio anayejua, afafanue ukweli kwamba anadanganya kwa sababu gani hasa. Fedha zinazojenga rail ya SGR, ndugu zangu wa Tanzania, ni mikopo ya kutoka sehemu mbili tofauti. Mkopo wa kwanza unatoka Uturuki wa dola bilioni 1.9 za Kimarekani, na ndio maana kampuni ya Uturuki na kampuni ya Wabelgiji ndio waliopewa Kampuni ya Portuguese ndizo walizopewa zabuni au contract ya kujenga reli hiyo. Na vile vile kiasi kikubwa cha sehemu nyingine ya pili ya mradi huo, fedha zimetokana na mkopo wa benki ya Exim ya China kiasi cha dola bilioni 7.9. Kwa hiyo hakuna mahali popote ambapo kulingana na document zilizoko fedha zinatoka Tanzania kujenga SGR ambayo inajengwa na Magufuli. Ni mkopo kutoka Turkey ambao aliingia makubaliano nao na Erdogan, rais wa Uturuki, kiasi cha $1.9 billion. Na hata kampuni ambayo inajenga SGR mojawapo ni kampuni ya Uturuki. Na ndio maana ukiangalia alipata mkopo kutoka Misri wa kujenga bwawa, na kampuni ya kujenga bwawa hilo pia ni ya Misri. Sehemu ya pili ambayo ndio kubwa ya ujenzi wa SGR, mkopo wake umetoka China wa $7.9 billion. Na ndio maana China, vyuma vyote vinavyotumika kujenga reli hiyo vinatoka Uchina. Na wamekataza kwamba tusitumie chuma ya mchuchuma ili itumike kujenga reli hiyo. Jambo ambalo linatia hasara kwa sababu chuma za mchuchuma zingetumika kujenga rail zingesaidia sana kuingizia taifa pato na kuzuia fedha za kigeni kwenda nje, na pia wananchi wengi sana wangepata ajira na mapato, na serikali ingepata kodi kupitia mgodi huo na viwanda hicho cha chuma ambacho wangekijenga na kutumia chuma cha nchini kwa ajili ya kujenga hiyo railroad. Lakini matokeo yake, kutokana na mkopo huu wa $7.9 billion kutoka China, China wamekataza kutumia chuma ya Tanzania, lakini kila chuma ambacho kinatumika kujenga railroad hiyo inatokea China. Huo ndio ukweli wenyewe. Sasa najiuliza, na kila Mtanzania mwenye akili lazima ajiulize, kwa nini uongo unasemwa kila siku kwamba fedha zinazotumika ni fedha za walipa kodi wa Tanzania, fedha za Tanzania wenyewe? Je, kuna fedha ambazo zinachukuliwa alafu Watanzania wanadanganywa zimekwenda kutumika kujenga reli? Hilo ni jibu ambalo analo John Pombe Magufuli yeye peke yake. Tunatarajia siku moja awaeleze Watanzania ni kwa nini anasema fedha za Watanzania ndio zinatumika wakati amekopa mikopo kwa ajili ya kujenga reli hiyo.